Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Bwana, haleluya, amen. Baba, katika jina la Yesu naendelea kushukuru kusema asante kwa neema hii ambayo umenipa na kibali kuwa tena mbele za wana wako. Bwana Yesu, ninaomba upate kumfungua mama huyu, dada huyu sikio, maneno ambayo atakayoyanena sio ni mimi, bali wewe Bwana uniwezeshe na kuniongoza. Mipango na makusudi ya shetani isipate nafasi mahali hapa katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana upate kuniwezesha na kunitia nguvu, niongee yale yatokao kwako, nisiongee kihisia. Nimekataa kwa jina la Yesu. Bwana, uchukue ulimi wangu na useme na mioyo yetu, useme na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom. Bwana asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Ni mjakazi Keren, na najua ni muda mrefu haujaona nikipost chochote kwenye hii channel yangu ya YouTube, but nashukuru Mungu kwa neema hii tena. Nilikuwa Afrika ambako nilifungia ndoa ya nilikaa miezi 2. Namshukuru Mungu maana amenilinda. Maombi yenu amefanya kazi kwa wote ambao mliniombea. Mungu awabariki ambao mlinibariki na chochote, iwe ni fedha. Bwana awabariki sana. Nashukuru Mungu kwa kanisa langu pendwa la Lima Ukweli, wajakazi wa Mungu wa mashujaa, yote ambao mmenifanyizia kwa upande wangu, kwa vifungo, kwa maombi, kwa mashauri yote ambayo umejitolea katika mali, yani chochote kile ambacho umenifanyizia, Mungu akulipe, Mungu akubariki, Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu. Na kuna wale ambao pia wako sehemu mbalimbali, masteti mbalimbali au nchi mbalimbali, Mungu awabariki kwa kunikumbuka, kwa zawadi zenu nimezipokea na nikafurahi. Na Mungu awabariki kabisa sana kwa upendo ambao umenionyesha. Sina cha kuwalipa, lakini Mungu awakumbuke katika ufalme wake. Amen. Tuendelee kuishi maisha matakatifu ya kuogopa dhambi, na siku moja tumuone Mungu. Shabaha yetu kubwa ni kumuona Bwana wetu Yesu Kristo. Na kuna wale ambao pia walinilaumu, ulienda wapi makwa tukuoni, mbona uko jana tuaga? Mtanisamea sana kwa sababu sikukuwa mwele mudi ya kuambia watu naenda kuolewa nini, kwa sababu nilijua wengi hawatapatikana, haitawezekana watu walipe matiketi ya kwenda huko, na maana ikakuwa ni kwa moja wa kujua, mtanisamea. Na kuna wale ambao wamekasirika, lakini mtaomba mnisamee. Ya, mtanisamea. Sikukuwa hata na ile shauku wala ile kiu wala ule msukumo wa kuambia watu, kukuwa ndani mwangu, nisidanganye. Hata baadhi ya wajakazi walikuwa wananiambia unajisikiaje nini, nikasema well, nilikuwa tu nipo nipo. Lakini namshukuru Mungu kwa kila kitu kimepitaga vizuri kwa neema ya Bwana, ndio ilipitaga salama. Namshukuru Mungu maana ilikuwa ishakuwa muda mrefu kabisa sijatembea Afrika, zaidi ya miaka 10 na nilikuwa sijatembea Afrika. Na unajua mtu ukitoka ukienda kule mazingira ni tofauti, hali za hewa ni tofauti. So wengi wanaumwaga, wanapata malaria nini hewa mbaya. Lakini nashukuru Bwana kwa maombi yenu yamenilinda, yamenipigania. Maombi ni silaha. Nimeona mkono wa Bwana. Japo vita vikosaki kwa sisi ambao tumebeba hizi karama za unabii, unakuta unawindwa, unafuatiliwa hata kwenye ulimwengu wa roho, kutupiwa mahewa za ajabu ajabu. Lakini pamoja na maombi Mungu alikuwa na akinipigania kunishindania yote kwa jina la Yesu Kristo. Yeah, so namshukuru Bwana. Lakini pia naweza kutoa ushauri tu kidogo kwa ambao mnaendaga Afrika kutembea, jitahidi unapoenda. Kuna zile mashindano ambao watu wanadungwaga za kuzuia usipate malaria ya hiyo matyphoid manini, magonjwa hii mbalimbali ya maambukizi maambukizi. So unaichukua hiyo. Maombi kweli Mungu analinda, anatulinda, Mungu anatupe. Mungu ni zaidi ya madawa. Mungu ni zaidi ya wewe kujilinda, kujichunga, lakini pia ni Bwana ndo alitupa sisi maarifa. Ndo aliwapa madaktari maarifa. Vyote ni vya Bwana. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. So mashindano manini manini ni akili ya Mungu aliyoweka ndani ya mwanadamu. Yeah, so ndio maana unaona wengi wakienda Afrika wanagonjwa matyphoid, malaria nini, haijalishi uko mtumishi wa Mungu, uko mjakazi una viwango vya juu, ukienda Afrika hujadungwa shindano wengi wanaumwaga. Yeah, kuna ile kuwindwa pia, kule kuchunguza na pia kula, kuepuka kula ovyo ovyo kwa sababu uchafu ni mwingi. Ndio maana wengi wakienda Afrika ile mazingira ya uchafu, kwanza kwa wakati nilifika kabisa nina nawili, baada tu ya wiki mbili nikaanza kuchafuka, hali ikaanza kuharibika, kaanza yani nikapungua sana. Kwa sababu nilikuwa naona chakula chochote naona mazingira uchafu kinyaa hivyo. Lakini naweza kuambia Mungu aniwezeshe nizoee tu. So Afrika ni Afrika wapendwa.
Na nimekuja kugundua kitu kikubwa, wapendwa katika Bwana, wajakazi wa Mungu, anza kusave, ujenge kwenu. Jitahidi sana ujenge sehemu ambayo Mungu atakuongoza, iwe ni Uganda, iwe ni Kenya, iwe ni Tanzania, iwe ni Burundi, iwe ni Rwanda, iwe ni Kongo. Sehemu yote pale ambapo unasikia amani au Mungu akikuongoza, jenga. Kwa sababu nikuja kugundua Afrika kama una nyumba ni mateso, ni kuhangaika. Kama una gari. Yaani nilikuwa nashindwa kusema Mungu wa rehema, haya maisha siwezi kayaweza tena. Mpaka nilikuwa kutamani sometimes siku zani mimi niwahi kurudi kwa sababu lakini nikisema Mungu wa rehema nisaidie Baba nizoee mazingira. Haikukuwa rahisi. So jitahidi kusave, ujenge. Na maana kumbuka miaka miwili mitatu iliyopita, Roho wa Bwana alikuwa anatuhimiza sana tusave, tujenge kwetu. Tujenge, tujenge. Ule gisi nilivyoenda kushuhudia ni kweli Afrika bado tuko nyuma. Kasema juu ni kwa sababu ya mioyo yetu miovu sisi wa Afrika. Kwa sababu roho zetu mbaya, maana Afrika bado ina maisha magumu hivi, bado tunawaombaomba, bado kuna watu wanakula vitu vya jalalani, watu wanalala nje. Yaani maisha kule ni taabu sana. Ni shida, ni huruma. Huruma kabisa. Wewe ambao uko nchi ndani ya hizi nchi za Ulaya, ushukuru Mungu. Kuna watu wanalala njaa, kuna watu wanalala nje. Mtu anashinda kuanzia asubuhi hadi jioni, ametereka vitu, hajauziwa hata na mtu huyo, na hajui nyumbani atakula nini. Ndio maana inabidi ambao tuko kwenye hizi nchi tujitahidi sana kuwa na mioyo ya shukrani na kuwa na sehemu na kuomba Mungu atusaidie tujenge mahali pazuri. Juu unapokwenda kutembea kule usihangaike. Yeah. Sababu ukikuwa na gari yako kule na nyumba nini utaishi vizuri sana. So Bwana apate kutusaidia. Kile kitu kikubwa ambacho mimi nimeona ni kitu cha muhimu, uwe na nyumba tena nzuri kubwa ya kisasa. Muwe maboma, muwe kila kitu ndani. Utapenda Afrika. Lakini kama unaishi maisha ya kupanga au hizi nyumba tu za kawaida, yaani ni mateso, ni mateso kabisa. Mateso makubwa sana. Lakini ni nchi nzuri, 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 nzuri. Kama Uganda nilipenda Waganda, nimeishi na Watanzania, Wanyarwanda, Warundi, Wakongo. Sijawahi kuona watu wanyenyekevu, wenye mioyo ya ukaribisho, ambao hawana ubaguzi kama Waganda. Jamani, nilisema Yesu, hawa watu ni wapole. Akosagi nchi, watu akosagi watu wagaidi, akosagi wauni wezi, hawakosagi. Lakini Uganda afadhali. Yaani wale watu sijua na mioyo ya namna gani. Wakongomani ambao pale wanajenga nyumba zao za kifahari na wanaishi vizuri, wana maduka zao makubwa. Ni Wanyarwanda ambao wako pale, ni Warundi ambao wako pale, yaani Uganda ni nchi ambayo inakaribisha kila mtu. Tofauti na nchi zingine, unatoka wapi, wewe ni nani, wewe kabila gani, sijui. Havipo. Uongee lugha yote ambayo unataka, huko huru. Yaani wale watu ni wapole sana. Hauwezi ona Mganda fujo fujo, ile maana kelele kelele nini nini. Matusi matusi, sio watu wa matusi. Unaweza kuona midomoni wao wanaongea matusi, maneno machafu machafu nini, ni watu kabisa. Nilipanda nao hii magari zao, mataksi za huko nini, ni watu wastaarabu. Yeah. Watu wastaarabu, nilipenda sana Uganda sana. Mpaka nilikuwa nashangaa shangaa sema watu, mbona wako tofauti? Yeah, so lakini sehemu zote tu kuna wazuri na wabaya, zingine nchi zinazidisha mioyo kuwa miovu. Yeah. Na ukitoka Marekani, ukitoka nchi yote ya Ulaya, watafikiria labda uko tajiri. So ukienda ukitoka huko hakikisha umejiandaa kabisa vizuri kifedha, kwa sababu hakuna ambaye atakusaidia. Eti kwa sababu unaenda kufunga ndoa, hautapata hata wandala. Wataona wewe ni tajiri wa ajabu, wanafikiriaga huku tunalaliaga pesa nini, yani tuna kila kitu. Kumbe hawajui kuna watu pia wanahangaika. Kumbe kuna watu ambao kupata kazi huko unakuta mwingine ni miezi na miezi mtu anatafuta kazi apate. Sasa wao hawajuagi hicho, wanajua kwa Marekani hana uko tajiri, kumbe sio hivyo. So ni vile wanajua ni nchi za Ulaya kuna pesa tu, lakini sio hivyo. So tujitahidi kujenga kwetu na Bwana atuwezeshe tujue kusave, kwa maana kusave pia ni akili. Maana nilikaa miezi miwili situmiki, ilibidi nitumie akili ya ajabu sana kujua gisi gani ya kuspend hela nisitotoe vurugu vurugu nini. Ningerudi huku nadhani hata sijui hata mabili zingine labda zingenishinda kulipa vitu kama, lakini nimejitahidi Mungu akaniongezea ile akili moja ya ajabu kujua gisi gani ya kumanage kila kitu. So Bwana tusaidie. Nimekuja kuongea na mwanamke mwenzangu ambao uko ndani ya ndoa. Kuna hizi dhambi ambazo zinatesa wanawake ndani ya ndoa, na wanawake wengi ambao ndani ya ndoa nao watakosa ufalme wa mbingu kwa sababu kushindwa kutii na kushindwa kuishi maisha ya kumpendeza Bwana.
Kama ukulelewa kuna kufundishwa, ndoa itakushinda. Wakati napitia mafundisho ya ndoa, kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema, aliwahi kutufundisha, ni mchungaji. Akasema juu Kongo ukiolewa wewe tena sio dada. Huwa wanatoa hiyo, wanaitaga mama. Yaani mtoto ambaye umeolewa tu. Uwe umezaa uwe hujazaa, ile jina la udada inatokaga. Ndio Wakongomani unaanza itwa Mama Keren, Mama Debora, mama, yani tayari hata kwenye makundi kanisani hautakiwa tena mkundi za mabinti, utakiwa sasa makundi za wamama. Kwa hiyo mchungaji akaanza kwa Mama Keren, unajua unaolewa, kuolewa ni kazi. Usifikiri utaenda kurelax, ni kutumika, na ni kweli. Sasa wengi anapokuwa ndani ya ndoa akianza kupitiza changamoto kama ameolewa mfamilia, anategemea aone mawifi wakimsaidia mume wake au mamake mkwe. Hapana. Haijalishi unaishi ukweni, umeolewa hapo, wewe ni msaidizi. Usiangalie, usianze kushindishana, kuanza kugombana, kuanza kuchukia kwa nini hawakusaidii. Amen. Yaani ukikoa kwenu, kwanza mtu akikuwa kwa anakuwa na relax. Lakini ukiolewa pa ujue utakuwa ni mtu wa kazi maisha yako yote hadi pale kifo. Utakuwa ni mtu wa kutumika tu. Sasa wengi wanafikiria eti akiolewa ndo ataenda eti kuweka mguu juu ya mwingine, ndo ataenda sasa kupumzika, ataishi maisha ya raha. No. Ndo kazi sasa inaanza. Sasa wanawake ambao wako kwenye mandoa wanakuta wanashindwa kujishughulisha na kujituma kwenye familia zao. Biblia inakuambia asiyojali wa nyumbani mwake ni mubaya kuliko hata yule asiyeamini. Sasa unakuta unajitoa, naona wamama wengi wanajitoa kwa kazi ya Mungu sana. Maombi wanaomba sana, kila ibada wamo, kila ibada wamo, lakini hawachukui time ya kuwashughulikia waume zao, kushughulikia watoto wao. Hawachukui muda pia kushughulikia mambo ya ndani. Hiyo pia nayo ni dhambi mbele ya macho ya Mungu kama ulikuwa hujui. Ukijitoa sana eti, oh, namtolea, nimejitoa kwa Bwana, nimejitoa kwa Bwana, unakuta unashindwa kuweka muda mzuri wa kupikia watoto wako, kupikia mume wako, wa kuosha masani, osha vyombo nini, tengeneza nyumba vizuri. Unakuta nyumba imekuwa chafu, watoto wamekuwa wachafu, vitu havieleweki ndani ya nyumba, hata nguo za makwao kwa unazipiga pasi, viatu haujui vikoje, hali ya ndani yenyewe ni chafu, lakini uko busy kwenye ibada. Uko busy kila siku kwenye ibada, lakini watu wakikutembelea wakiona nyumba yako wanaona there's something wrong. Kuna kitu hakiko sawa mahali hapo. Unaona? Sasa hivi vyote hivyo vinakuwa vinasababisha hasira ya Bwana inakuwa inawaka kwako kama mama. Sasa usiwe mtu wa kushindishana na mawifi yako. Maana nimeona hii kitu wanawake wengi wako nacho. Akiolewa familia hivyo, unakuta kama anaona wifi yake amsaidiaje, unakuta anaanza vimba, anaanza kuamka masaa 7 za mchana. Unakuta mama mkwe ndo anapambana na makazi, kuanza pika, yeye yuko kitandani hata amelala. Wewe utakosa mbingu kwa sababu uliitwa hapo kama msaidizi wa mume wako. Japo mume wako anaishi kwa wazazi wake, anaishi kwa familia, lazima ujitoe. Haumtumikii mama wako mkwe, wala unatumikia ni ndoa yako, maana Mungu amekuita uwe msaidizi wa mume wako. Usiweze kushindishana na mama yako mkwe, mawifi zako, au hapana, hao watu ambao umekuta hapo ndani ya familia, jua wakupika na wao utapika, unanuna, unaanza kuwekea vinyongo. Tayari hiyo ni dhambi mbele ya macho ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu apate kuturehemu wa mama. Yaani ndoa ni kutumia, sio ndio unaenda kurelax. Ujifunze hicho kitu ndio kiweke akilini. Unaweza kuona mume wako ni mbaya, hakujali, lakini ukakuja kuangalia upande mwingine, kumbe wewe mwenyewe ndio unamfanya hiyo mume wako awe hivi. Amen. Kumbe mume wako anaona umjali, ndio maana unampa mlango wa pia kwenda nje. Unampa mlango wa yeye kujitenga na wote, kama tukage nje, unampa ile, unafanya asikujali wala asitamani kuwa na wewe wala kukusogelea kiukubwa zaidi kufuatana na hali yako. Fuatana na tabia zako zinafanya hata mwanaume anakukimbia. Anakuwa busy na marafiki zake. Unakuta muda mwingi ambaye anaongea na marafiki au na watu wa mbali ni muda mwingi kuliko muda ambao anaspendi na wao, muda ambao anakaa na wewe au muda ambao anakufundisha. Amen. Sio unakuta wanawake watumishi wa Bwana wanalaumu, oh, waume zetu ni mambo ya huduma tu, hatunaga hata muda nao nini. Ni kweli huduma inaweka watumishi wa Mungu busy, lakini kuna wale ambao wanachukua pia muda wao wa, lakini akiona wewe mwanamke ukivuruga ueleweki, unakuta kabisa ndo atajitoa kabisa yeye wote apotee.
Yaani utakuwa naishi nani kama vile hauna mume. Inafika wakati mtu ambaye aliolewa na mtumishi wa Mungu, hivi vitu pia uvitarajie. Kunafika wakati utakuwa sawa vile mtu ambao uko na umeolewa. Kuna miezi itakuwa napita mwezi mmoja miwili haujakuwa na mume wako, yuko kwenye kazi, kwenye injili. Hiyo inatokeaga. Lakini hata kama awe huko, lakini utakuta simu yake akose kupigia kujulia hali, anaongea na wewe. Lakini kama uko mwanamke ambaye kivuruga, unakuta haueleweki, hali zako zote ni za ukali ukali, kutomboka, kufoka, ni lazima utakata ile connection. Amen. So Bwana apate kutusaidia, apate kutupa maarifa. Lakini pia dhambi nyingine ambayo wanawake, kama wewe ndio ulioitwa msaidizi, kosa nyingine ambayo unafanyaga ni ile unapoona madhaifu ya mume wako unashindwa kumsaidia tu, unamuogopa. Kuogopa mtu, Bwana hajaturuhusu tuogope mwanadamu, bali tuwatii waume zetu, kuwaheshimu. Lakini wengi wamepitilizia. Unaona anaolewa na mwanaume mpagani, mwanaume akimwambia avae kimini, avae suruali, avae sijui apake makeup, moja kwa moja naye anaweza kufanya hivyo ili ampendezeshe mume wake. Hiyo nani dhambi? Hiyo sio kumtii, hapana. Hiyo ni kumwogopa mume wako, kwa sababu kama kweli unamtii mume wako utamwambia baba, hii vitu Mungu amevikataa, Mungu havipendi, na huo ndio kichwa cha familia. Usitupeleke shimoni, bali wewe inabidi utuongoze kwenye njia na misingi ya neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kama mume wako akikwambia vaa kisuruali unavaa, vaa kimini unavaa, anakuzia kiwigi unaweka kichwani, eti unamtii unamheshimu ndo wako usiharibiki. Huo tena sio utiifu, huo unaitwa ni ujinga. Bwana anaona umechukua, umeweka mume wako namba 1 kuliko yeye. Japo utakuwa na kiwigi kako kanisani, unaomba Mungu, unafanya vifungo na luigi lako na visuruali vyako na vimini, unafikiria eti unampenda Mungu, lakini Bwana machoni pako anaona wewe haumuheshimu, bali unamheshimu na unamuogopa mume wako kuliko kumwogopa Mungu. Kwa sababu ungemwogopa Mungu, ungesikia kwanza ya Bwana wetu Yesu Kristo, afu ya mume anafuata baadaye. Itakuwa ni ole, itakuwa ni kilio na kusaga meno hiyo siku ya parapanda. Unaona mume wako anachukuliwa, wewe unabaki. Mume wako hataenda kukuokoa kwenye jehanamu ya moto. Ukikuwa pale ni milele na milele ndani ya tanuru na moto, hautatoka tena huko. Itakuwa ni huzuni, utaongea kila maneno ya kumlaani, ya kumtukana, lakini neema bado hipo, bado unaambiliwa, lakini haupendi kusikia. Bwana Yesu atuonee huruma. Sasa lakini kuna hawa sasa wajakazi wa Bwana ambao wao wamezao pia wanaamini imani ya utakatifu ya kukataa mapambo, kukataa mavazi ya aibu, lakini naonaga madhaifu yao kwao pia hawakuwagi msaada mkubwa sana wa kupushi huduma na kazi ya Mungu ambaye ndani ya waume zao. Unakuta waume zao wanajitoa kwa vitu vingi wenyewe, wao wako pale tu kulaumulaumu, hawa hawatajali, wako tu pale, aingiza ke muibada atoke basi, lakini haiko msaada. Msaada wako sio kama na wewe uanze kuhubiri. Msaada wewe mwanamke ambaye uliolewa na mtumishi wa Mungu itakuwa ni kumsaidia mwako katika madhaifu yake. Anaweza kuwa labda amevaa nguo haijapigwa pasi vizuri, haijanyoshewa. Utakuta kabisa mtumishi wa Mungu ambaye ana mke anaingia ibadani, hii shingo imejikunja, shingo haiko sawa. Unakuta unaishiwa huyu mtu sana mke. Unakuta labda nguo imejifinya finya mpaka unashangaa. Mara anaamka na matongo tongo, mara anaamka sura iko sawa, unasema eh. Sasa hiyo yote ni kazi yako kwa mwanamke kuwa unamwangalia huyo mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amekupa, ambaye anasimamia mioyo ya watu, aswa anaonekana onekana wa ovyo, na ambaye malawama yote atakuwa anakuja kwako wewe kama mwanamke. Naona pia ni dhambi mbele ya macho ya Mungu usipo take care mume wako, usipomjali. Amen. Kwa sababu kama kweli unampenda, unamtii, ni lazima utakumchunguza katika hali zote. Amen. Katika hali zote utamchunguza. So hata ni kati ni maoloni kwa sometimes kwa na make mistake. Sitamchunguza Mungu namwacha tu anaenda tukifika mbele sema wow, nilipitiwa kwa sababu nilizoea kukaa tu mwenyewe naamka hivyo. Lakini sasa wewe ambaye ushapiga hata mwaka, miaka 2, miaka 3, bado tu unapitiwa pitiwa. Hii ni inaonyesha hali ya ujali. Na kingine kitu ambacho utasaidia mume wako ni ile kuwa karibu na wale washirika walio kanisa lenu. Najua kuna watumishi ambao wanaweza kuambia usiongee na mama fulani. Ukiona mume wako hiyo ni madhaifu. Yaani uliona mwanaume mbea wa kutenga tenga watu, unakuta yeye ndo kama mchungaji wa kanisa. Tena anaweza kuambia wewe usiongee na waumini wake. Unaona hivyo vinaeleweka. Anaweza kukataza usiongee na unakuta nyote mna roho. Sasa unashangaa, Mungu anamsogea na mbona mama ana Roho Mtakatifu? Mbona mama naye ni mjakazi mzuri tu? Kwa nini ananikataza nisiwe naye pamoja na kati anamhubiriaga, anaongea naye vizuri? So utajua hapo hapo, Mungu kina kitu ndani yake kiko vizuri. So wewe kama msaidizi utaanza kumsaidia, hapana. Huyu mama wewe unamsimamia kama wewe kama ndio huyu ni kondoo yako. Unamfundisha kila siku. Alafu unawe kunishauria mimi kama mke wako niwe naanza kujitenga na baadhi ya washirika ambao wewe unalea kiroho, ambao unawahudumia, ambao unawafundisha. Itachana na huyu. Ukiona mwanaume wa hivyo, mtumishi wa hivyo, yani huyo amebeba roho ya umbea. Na ni madhaifu. Wewe umewekwa hapo kuwa unamsaidia sasa, kuwa unamwambia hapana. Wewe unakemea nini hapa, hii hali ya watu kutengana, maneno maneno, umbea, uchonganishi, kuchukiana. Tena wewe unaanza kunishawishi mimi kama mke wako nianze kujitenga na baadhi ya watu ambao tunahudumu nao pamoja. Je, hiyo ni sawa? Sio vizuri. Mbele ya macho ya Mungu hiyo kitu hakiko sawa. Lakini utakuta sasa wengine wanawake, mwanamke mpumbavu sio yule tu ambaye amechukua mizigo yake, amefunga, amekusanya, anaenda kwao. Hata unaweza kuwa kwenye ndoa miaka hata 10, hata 30, ukazesha, lakini ukakuwa Bwana akakuona kama mpumbavu ndani ya hiyo ndoa. Kuna wanawake ambao walishawishiwa na waume zao wawe wachawi na mpaka leo ni wachawi. Huyu mwanamke japo yuko na hiyo ndoa miaka 50, bado Mungu anamuona ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Hakumsaidia mume wake kuachana na hivyo vitabia vibaya. Haleluya. Unaendesha huduma, mama anaendesha huduma vizuri. Lakini kama uko mama hapo ndani ya hiyo ndoa au jitumi kumsaidia mume wako katika madhaifu yake, Mungu anakuona kama mpumbavu. Haturuhusiwi kuwaogopa waume zetu, bali kuwatii. Hakuna andiko ambayo inasema ogopa mume wako. Lakini wanawake wengi kuliko kuwatii, wanawaogopa. Haleluya, vitu ya kuhuzunisha. Mwana anasema, mume wangu vitu vina anafanya, sivitaki. Hii tabia ambayo anakuwa anaonesha watu kudharau watu siipendi. Lakini kumwambia anashindwa. Mungu anakuona wewe ni mwanamke mpumbavu. Unaona uovu wa mume wako lakini unashindwa kumwambia. Bwana Yesu Kristo aliyekupa huyo mume aliona wewe utakuwa msaada. Lakini unashindwa kumwambia, unashindwa kumshauria, unashindwa kumuonesha njia ya mume wangu, hivi sio vitu vizuri. Bwana anakuweka nafasi ya wanawake wapumbavu japo uko ndani ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni lazima unapokuwa ndani ya ndoa unahitaji hekima, unahitaji maarifa, unahitaji akili ya hali ya juu sana. Amen. Unahitaji akili ya hali ya juu sana. Na ndio maana mjakazi ukisoma Samueli wa kwanza sura yake 25 na mstari wake ukianza hapo 3 hapo, Abigail aliolewaga na mwanaume ambaye anaitwa Nabali. Alikuwa ni mwanaume mpagani ambaye alikuwa mjui Mungu na alikuwa ni mpumbavu. Lakini aliishi naye kwa akili. Biblia ilimsifia alikuwa ni mwanamke mwenye akili sana. Amen. Neno la Mungu linamsema ukiona mwanamke anasifiwa na Biblia, ujue kweli alikuwa na akili ya ajabu. Hata sasa hivi tungemuona, tungeishi naye, tungesema kweli huyu mwanamke ana akili. So kuishi ndani ya ndoa, usiishi kama taira, kama pumbavu. Kila kitu anakuwa sana ni wako ndo anafanya kila kitu. Yeye ndo wa kufanya kila kitu ndani ya nyumba, hapana. Uliitwa kumsaidia pale kwenye yeye ameshindwa. Amen. Unaweza kuona mwanaume ni mtumishi wa Mungu lakini ana hali kama za Nabali. Hajui kuongea vizuri na watu, kauli zake ni za kuvunja watu moyo. Anakufanya wewe pia uanze kuchukia baadhi ya watu kanisani. Lakini kama uko mwanamke wa akili kama Abigail, utajua jinsi gani ya kuishi naye na kumlea yale madhaifu yake kwa kumshauria na sio kwa kuona unamchafua nje. Amen. Ndio makosa mengi ambayo tunakuaga nayo. Ukishaona hivi unaona sasa unamchafua mume wako kumtangaza, hapana. Na wengi wanaenda kuwatangaza kwa nani? Kwa wazazi wao. Ehe. Wazazi wa ndugu, unakuta mume wako kwenye familia anaonekana hana maana, hafai kwa sababu yako wewe ulianza kumchafua mume wako kwa familia. Familia itampendaga huyo mtu. Wewe unaweza kusema hivyo juu ya hasira, umekwazika, lakini mwishowe ataonekana ni waovu. Abigail alikuwa na akili, hakuwahi kumtangaza madhaifu ya mume wake kwa nje au kwa watumishi au kwa kanisa. Bali aliwahi tu kuisema kwa mtumishi, kwa mfalme Daudi, kwa sababu alijua Daudi alikuwa na kiongozi na alikuwa ni mfalme, angemuua mume wake. Akamtetea kwa kusema maneno, mume wangu ni mpumbavu kama jina lake, kwa kunyenyekea, kwa sababu mume wake asiuawe. So, alitumia akili, maana Biblia inasema ana akili nyingi. Ile maneno ambayo alitumia pale ni kutaka kulinda mume wake asiuawe.
Lakini wewe sasa, wewe uko tofauti, mjakazi wa Bwana. Haleluya. Wewe uko tofauti sana. Wewe ukiweza kumsema mume wako ni hatari. Sasa Bwana hiyo yote anaonaga tuko wapumbavu. Wakati tunaanza kuongea vitu vya ndani mwetu, vya chumbani mwetu, vya familia zetu, tunaanza kuvitoa nje. Bwana na ajapo huko ndani ya ndoa, Mungu anakuona tu kama mpumbavu. Haleluya. Na usipoishi kama mke mwema ndani ya ndoa, usitarajie kuingia katika ufalme wa mbingu. Wakati Mungu anaanza kuweka nafasi ya wanawake wapumbavu, anakutoa katika nafasi ya wanawake wema, ya mke mwema. Moja kwa moja, unajua mpumbavu yoyote hata urithi ufalme wa mbingu. Haleluya. So unapowekwa kwenye kitengo cha wanawake wapumbavu, ujue mbingu hautaiona. Japo unaishi ndani ya ndoa miaka 10, miaka 20, miaka 50. Haleluya. Usipotimiza wajibu wako kama mwanamke ulioolewa, hauwezi kuarithi ufalme wa mbingu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Na jambo lingine ile kuishi ndani ya ndoa kwa manunguniko, kujutia. Unaishi na mtu lakini unawaza, kwa nini nimeolewa na huyu mwanaume? Hiyo nayo ni dhambi. Wa mama katika Bwana wasi. Unapokuwa unaishi na mwanaume unamjutia maisha yako yote, kwa nini nimeolewa na huyu mwanaume? Kwa nini nimesingeolewa naye? Na bado unaendelea kuzaazana, unaishiishi naye, na bado unaishi tu naye kwa vinyongo, kwa hasira, umpendi, umtamani. Hiyo naye ni dhambi. Anza kuomba Mungu akupe upendo. Mungu akupe upendo. Bwana, yani Mungu ana uwezo wa kubadilisha huyo moyo wako wewe ambao unakufanya umchukie mume wako. Amen. Ajalisha leo kupitisha wakati mzito, ukaumia, ukapitia vikwazo, ukapitia manunguniko, akakutesa. Aliwahi kukuwa labda njia ya kukubaka, akakutorosha, vitu kama hivyo. Lakini mwisho akakuomba msamaha. Lazima usamehe. Usishiishi kwa uchungu maisha yako yote ndani ya hiyo ndoa. Wenye manunguniko wote hawataona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Wenye manunguniko wote hawataurithi ufalme wa mbingu. Haleluya. Biblia inasema asiyependa wa nyumbani mwake. Kama wewe haumpendi mume wako, mume wako ni wa nyumbani mwako. Kama humpendi, haumjali, unajutia kuwa naye, unatarajia mbingu utaingia? Biblia inasema achukiaye ndugu yake huyo ni muuaji. Amen. So ni lazima ujitahidi kumpenda katika madhaifu yake. Juu utakuta kila mwanadamu ana madhaifu. Haijalishi hata tunaishi maisha matakatifu, kuna madhaifu ambayo kila mtu Mungu juu haujakamilika. Utakamilika wakati utanyakuliwa, wakati utabadilishwa, ndo tutakamilika. Sasa tunakuwa wakamilifu. Amen. Lakini bado kama una damu na maji, haujakamilika bado. Kuna yale madhaifu ambayo utakuwa nayo na kuna yale madhaifu ambayo utakuta mwenzako anayo. Ni lazima uyachukulie kwa furaha, usiyachukulie kwa kukwazika, kwa hasira. Bwana Yesu atusaidie. Unaanza sasa kuyalea, kumsaidia katika yale madhaifu ambayo umekuta humo. Unakuta ni madhaifu, labda ni maskini, hana chochote, ni lazima umchukulie. Amen. Lakini kuna wanawake wengi akiona mume wake ni hana uwezo wa kifedha, wanaume wengi, anaona wanaume wengine gisi wanavyowalisha wake zao, gisi wanavyojitoa kwa wake zao, yeye anakuta wa kwake hana mbele hana nyuma, mwishowe anaanza kumdharau mume wake au anaanza toka nje. Kwa sababu anapata mshahara mkubwa kuliko mume, mapembe inaanza ota kichwani, anaanza kumdharau mume. Na hiyo vitu Bwana ametuonya sana wanawake katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Wakolosai 3 na mstari wake wa, tasoma kwa jina la Yesu. Wakolosai 3 na mstari wake wa 18. Tusikie Bwana anatuambia nini hapa. Haleluya. Wakolosai. Nasoma kwa jina la Bwana na mstari wake wa 18. Neno la Mungu linatuambia kwamba ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Amen. Yaani Bwana siku zote anatuambia tuwatii waume zetu. Yaani ndio furaha ya Mungu anapoona wewe mwanamke unamtii mume wako. Moja kwa moja unapata kibali mbele ya macho ya Bwana. Hata unapokwenda kuomba, unapofunga, unamlilia Bwana, majibu yako Mungu atayajibu kwa ukuu, kwa sababu anaona gisi utiifu wako ulio kwa mume wako. Lakini kama huna ule utii, au mheshimiagi, au akikwambia kitu usikii, Hata upige magoti, ufanye vifungo kwenye unataka kwenye vyumba maombi, unalala huko, mnakesha huko kwenye makanisa, maombi yako hayatakuwa na kibali. Unaweza ukaomba huo ugonjwa utoke ndani ya mwili wako, hautatokaga. Kwa sababu gani? Tayari moyoni mwako. Na kuna mwingine anakuwa ana act, unajifanya kama unamheshimu, lakini moyoni unamkwazikia, una vinyongo naye, una hasira naye. Moja kwa moja Bwana hataona ile utiifu wako ambao unamuonesha tu wa kimwili, lakini kiroho wewe unachukia. Unamfyonza ndani ya moyo, unamdharau moyoni mwako. Hiyo ndio Bwana anachukuliaga. Mungu anaangalia ule utiifu wa kutoka moyoni. Angalia wetu wa kuonyesha tu watu watuone tunatii waume zetu. Anaangalia ule wa moyoni. Je, utii wako unatoka moyoni? Amen. So wanawake wengi wana utii wa kutoka tu, wa kujionesha kwa watu, watu waone kama wanatii waume zao, ile kwa na pretend utiifu. Lakini moyoni wanawadharau, wanawatukana, wanawafyonza, wanasema kwa nini nimeolewa na kinaume? Kwa nini niko hapa? Ningejua ningeolewa na fulani. Sasa hiyo yote Bwana anayaona na anayasikia. Usifikirie unaweza kaurithi ufalme wa mbingu. Dhambi ya moyoni. Amen. Bwana Yesu apate kutusaidia sana. Tusome Methali katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inatuambia tabia, tuende kusoma kwanza tabia za mke mwema zikoje. Maana wengi hii kazi ya kushauriana sisi wanawake sio vibaya, tunapokaa hivi tunashauriana ni kwa sababu siku moja tumuone Bwana. Amen. Na sio kila mtu alizaliwa anajua kila kitu. Hapana. Sio kila mtu anajua kila kitu. Huwa tunasaidizana. Unaweza kuwa unajua hichi, mimi sijui hicho, wewe ukajua hichi, so tunakuwa tunasaidizana. Sasa majuto yako ya kuolewa, mashindishano yako na mawifi zako, mashindishano yako na mume wako, mama yako mkwe, familia itakupeleka jehanamu usipokuwa makini. Uwe macho. Kuna wengine wameolewa lakini unakuta wanaweka sana urafiki mwingi sana kwa marafiki zao kuliko kuweka urafiki na mume wake. Yaani rafiki yake akimwambia kitu ndio kinatatembelea, lakini anaweza akamsikia mume wake. Ni vitu ambavyo vinahuzunisha. Bwana Yesu atusaidie. Na kuna wengine mpaka anafika viwango anamdharau mume wake mpaka na kitandani yuko na mdharau. Kusema mwanaume gani? Maana kwa vizuri kuolewa bikira juu hautakuwa unajua jua huyu mwanaume yuko hivi, huyu yuko hivi. Lakini kama umeolewa zako umetulia, utajua kisi gani ya kuishi na mwanaume vizuri bila kuwazia wanaume wengine wa nje. Lakini sasa tuna bikira, Biblia inatuambia kuna mabikira mapumbavu. Wabikira wapumbavu wapo. Kulikuwa mabikira 10, watano walikuwa wapumbavu, watano wenye busara. Wale watano wapumbavu taa zao zikazima, wakakosa mafuta. Wakawa wanatangatanga, wakakuta bwana harusi amekuja, wale wanaita wakaingia, mlango ukafungwa. Amen. So unaweza kuwa umeolewa uko bikira, lakini wewe ni pumbavu. Na upumbavu wako uko pale kwenye unaanza ishi maisha yako yako mwenyewe, unaishi kama yule mwanamke ambaye hujaolewa kumbe umeolewa. Bwana Yesu atuonee huruma sana. Yaani unajiongoza mwenyewe katika ndoa na kati una mume ambaye anapaswa kuwa kiongozi wa kukuelekeza. Bwana atuhurumie. Sasa tutasoma Methali 30 na mstari wake wa 20. Neno la Bwana linasema hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu. Haleluya. Tutasoma kwanza hii. Mwenendo wa mwanamke mzinifu. Acha kwanza niongee kwanza kabla sijaongea tabia njema za mwanamke. Acha niongee tabia za wanawake wengine ambao unakuta wewe umeolewa lakini unafanya urafiki na mwanamume ambaye sio mume wako. Niliwahi kuvishuhudia kazini, moja kazi yangu ametumika miaka kadhaa iliyopita, naona mama anafanya urafiki na mbaba. Huyo mbaba naye ana mke wake na familia yake na watoto wake. Lakini yeye wawili kwa sababu wamekutanana hapo, walikuwa na urafiki mpaka mimi nilikuwa nasikia aibu, nilikuwa nafikiria labda huyo mama anapendana na huyo baba. Lakini akasema wapendaji tena ni warafiki na mume wake anajua hivi, eti wako tu sawa, hata mume wake anafurahia urafiki wao. So wakikuwa kazini, michezo ambao wanacheza, maongezi yao, utakuwa yule kabisa ambao wanapendana. Sasa wewe mama uko ndani ya ndoa, unafanya urafiki na mashemeji zako ile ya ndani sana, au na watu tu kazini. Hiyo nayo ni dhambi na utakosa ufalme wa mbingu. Kutoka nje ya ndoa au kumsaliti mume wako sio mpaka ufanye zinaa, uzini nje. Kuna wanawake wengi wako ndani ya ndoa lakini Mungu tiana na waona ni wazinzi kwa sababu wanaishi maisha ya kuongeaongea na wanaume ambao sio wao. Urafiki na mume ambao sio wako ni dhambi mbele ya macho ya Mungu. Kuna kuaga mipaka.
Wewe mwanamke ambaye umeolewa, unaweza kufanya je na urafiki na mume wa mtu mwingine? Eti mko warafiki? Hapana, hakukwagi urafiki wa mwanaume na mwanamke, hapana. Especially kwa watu ambao wanamcha Mungu. Hiyo ni vitu vya wapagani. Kwa mwanamke ambaye unamcha Mungu, ambao umejaa Roho Mtakatifu, lakini mazungumzo yako kwenye simu ni mazungumzo ya ajabu sana. Na kuna hata wadada ambao hawajaolewa utakuta pia wanaweka, anaomba Mungu ampe mume. He, Mungu nikumbuke, nipe mume Mungu, lakini unakuta anaweka urafiki na mume ambaye sio wake. Ndo anaongeaga naye, anamjirekodi, anajitumia mavideo, anamtumia mume ambaye sio wake, anamtumia mavideo zake na anajirekodi. Wewe jehanamu ya moto na kusunia, usipotubu hiyo dhambi, mume hautampataga. Utaomba sana, ngozi zitajibuka, utasema kwa nini Mungu anijibu? Kwa sababu gani? Au hujataka kuachia waume za watu. Sio mpaka uzini nao. Haleluya. Kuna vifungo vingine wanawake wanajifunga wenyewe. Nilikuwa sikia ushuhuda wa dada moja Marekani, Black American. Alikuwa anasema wakati alikuwa anaanza, alikuwa tamani aolewe, anaona miaka inaenda, Mungu ampe mume. Lakini akaona hata sasa mimi nilikuwa naomba Mungu anipe mume. Mbona bado nachatisha tena wanaume nini? Akasema anaacha. Yani akadelete manamba zote za wanaume kwa anaongea nao mambo ya haifai, miza miza, mitani mitani, akafuta. Haleluya. Akaanza kumsihi Bwana sasa ampe mume. Wakati aliachaga mahusiano na wanaume wote, ndio Mungu sasa akamfunulia mume na jina la mume wake. Amen. So Mungu ana huo uwezo. Lakini wengi hatuonagi hivyo vitu kwa sababu gani? Unamwomba Mungu akupe mume lakini bado unachati na mume wa mtu. Au unachati na wakaka makanisani ambao unawajua, au makaka majirani ambao unawajua, au wakaka ambao uliwahi kuomba nao zamani, ndo wako ambao unaongea nao, unakesha nao, mara unaji snap, unajirecord, unajishika mapicha, unawatumia. Saa ngapi Mungu atakujibu? Mungu anaona bado unajisaidia mwenyewe. Ni lazima kila kitu ng'o. Hata kuna ushuhuda mama mwingine aliwahi kuniambia, akasema eti alikuwa anaishi maisha ya dhambi. Ile alikuwa anachanga wanaume nini, lakini wakati alipopokea wokovu, Mungu alimwambiaga nguo yoyote ambayo aliwahi kuongwa na mwanaume ambaye sio wake atupe. Yeye mwenyewe anaweza kuchukua hatua na nguo ambayo aliwahi kuongwa na viatu alivichoma moto. Kila kitu kinaliwahi kuongwa, kinaliwahi kukula ambacho sio cha mume wake. Roho wa Bwana alianza kukagua nyumba yake. Wewe binti uko kwenu, dada uko kwenu, mama uko ndani ya ndoa, lakini umejaza magift wanaume ambao wanakupa makazini. Uko mke wa mtu lakini bado unapewa mazawadi kazini na mume wa mtu mwingine. Ni vitu vinatia huruma. Na bado na vijana wengine unakuta mwingine akisifosifiwa na wanaume wengine ambao sio wake. Mume sio wako lakini anakusifia wewe, unaona cheka cheka pale, unaona eti no, huo ni upumbavu. Mwanamke ambaye anajiheshimu hawezi kuwa na tamani wanaume wa kusifia wakati una mume wako. Hizi zote ni dhambi ambazo na watajia ambazo zitatufanya wanawake tusipokuwa makini, ufalme wa mbingu tutausikia tu, lakini tutauona. Hivyo tumsihi Bwana wa rehema Yesu Kristo apate kutubadilisha, tupate kubadilika. Binti badilika. Haleluya. Na mimi kuna wakati miaka kadhaa iliyopita, kuna kijana, naweza kumuita baba juu ana mke na watoto. Kapenda sana urafiki na mimi, yao ananiongelesha. Unajua kazini ile huyu anatumika hapo, unakuta mnapiga story, mnaongea, na mimi kaza kumpeleka nafasi tunaongea nini na nini. Lakini mwisho nikaanza kutafanya, nikaanza kumwambia, akaanza kuingia paka na hisia. Juu unapozoea mume ambaye sio wako, hata kama alikuwa hana na zile hisia za kukupenda, juu ni mwanaume na aokoki, na hata kama ameokoka mwanaume anakuwa anaanza kukutamani tu. Waliumbwa hivi. Hata wana woga wa Mungu sana, maana kuna watumishi wa Mungu ambao Roho wa Bwana anawakatazaga hata wasifanye kazi. Sababu Mungu anajua asiende kuanguka kwa mbeleni. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sasa akaanza kuniongelesha yule kaka mpaka akaanza kumsha, akaanza kunitamani hivyo, anaanza kuniongelesha, ananipa, anaanza nipa vitu, akasema ah. Lakini mimi mwenyewe rohoni nikasema hapana, hii ni dhambi, nikatubu. Kukula vitu vya mume wa mtu ni dhambi. Kuongeongea na mume wa mtu masaa na masaa kusimu ni dhambi. Sasa wanawake wengi mko hivyo. Na wengine wadada mnaongea na vijana, kijana haupendani naye. Lakini unafanya masaa matatu masaa manne mko kusimu mnaongea. Maongezi ambayo mnaongea sio ya kiroho, sio eti kama anakufundisha neno. Kama ni wa kukushauria na kufundisha neno sawa. Lakini kama ni wako tu mnaongea tu habari, mastori, nini vile umepitia, nini, hapo Bwana huwa hataki hivyo.
Mwishowe palipo wingi wa maneno hakukosi dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Na imani hiyo kwa kusikia, vile unavyomsikia msikia kila siku nini, kila siku mnaongea, mwisho mtakuja kutenda dhambi. Mtaanza kutamaniana. Amen. Wala wewe unaweza kuwa mtamani, lakini ukuta mwanaume anaweza kukuwaza vile mliongea, anaweza kuvifikiria na wakati ana mke. Sasa na hiyo kitakufanya wewe bado unaikalia unafungwa. Ni lazima ukate yote minyororo yote wanaume ambao wanakujia kujia, eti wanahitaji mashauri kwako. Mwingine atakuja tena anahitaji msaada wa mashauri. Hivyo ni niko kama vile kaka yako, unajua tulihudumu pamoja, ni kama vile kaka wa kiroho. Hapana. Kuwa makini sana. Sasa hii mezali tutaisoma kwa jina la Bwana. Mezali hiyo 30 na mstari wake wa 20 nasema kwamba hivi ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, ula akapagusa kinywa chake akasema sikufanya uovu. Amen. So tabia za mwanamke mzinifu, unaweza kuwa uzini lakini una tabia zile za mwanamke mzinifu. Unaweza kuwa unaongea na mwanaume wa mtu mizaa mizaa, na uko mke wa mtu labda unaongea na wanaume, lakini ukajiona tu sio dhambi kwako, na ukajikana, pana hakuna kitu mimi naye hakuna kitu. Bwana anakuona wewe kama mzinzi, kwa sababu unapokuwa na tabia za uongo uongo ndani mwako kama binti, kama mwanamke, unatawaliwa na tabia za uongo. Ukiuliziwa kitu unakwepa, ukiuliziwa kitu unadanganya, na ndio maana wengi mnafungwa. Nakuja kuchunguza wanawake wengi ni wahongo sana. Naweza ni tabia za mwenendo wa mwanamke mzinifu. Anaweza kula hapo, anaweza banwa uzinzi, lakini mwisho akajikana, sikufanya hivyo mimi. Sasa wewe ambao unamcha Bwana, ambao unatabiri kila siku, lakini uongo umekutawala, mbingu hauwezi ukaiona. Wanawake tumefungwa na dhambi ya uongo. Nakuta hata mume wako alikwambia nimeacha hela hapo, umesichukua, unajikana, nayo ni dhambi. Ukichukua kitu cha mume wako kumuomba ruhusa ni dhambi, inabidi uwe unasema utubu. Unafanya vitu nje bila kumwambia, bila kumshirikisha, akikuuliza unajikana, ni dhambi. Tubu, jehanamu ya moto na kusubiri usipobadilika. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kukataa kumsaidia mume wako dhambi, jehanamu ya moto itakusubiri unapo una kazi lakini unashindwa kumsaidia katika kulipa vitu, baadhi ya vitu ndani. Hela zako ni zako peke yako tu. Hiyo nayo ni kosa mbele ya macho ya Mungu. Tunaposoma sasa kitabu cha Mezali 31 na mstari wake wa 10, tutasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Neno la Mungu linatuambia hivi: mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake kyapita kima cha marejani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Umtendea mema wala si mabaya. Amen. Hii ukisoma mpaka uishie nadhani hata 19 hapo. Huyu ni mwanamke ambaye anasifiwa. Amen. Yaani mume wake anakuamini, lakini mume wako hakuamini labda kwa sababu ya tabia na hali yako ni ngumu, chafu, na tabia mbaya. Na kuna wengine wa mama kwa ndani ya ndoa lakini hawachunguzi hata watoto wao wanaishije. Watoto wanalautiwa, watoto wanachezewa na ndugu zao ambao wanawakaribisha nayo manyumba zao, lakini hauna habari, haujui vyote vitu. Wewe kweli unafaa kuitwa mke mwema? Jiulize. Bwana apate kutusaidia. Haleluya. Umtendea mema wala si mabaya. Wengi wanawake wanakutaga mume wake akimfanyia naye anafanya. Yaani tunaishi maisha ya kulipishana kisasi, sio vizuri. Bwana apate kuturehemu na atubadilishe. Hata na mimi niko naomba kila siku Mungu aendelee kunifanya mke mwema, mke bora. Amen. Mume wangu anionapo aone fahari, aone furaha kuwa na mimi, ajivunie mimi. Haleluya. Bwana atusaidie. Siku zote maisha yake, neno la Bwana hilo, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake kwa mikono, kwa kufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Yes, amen. Anafanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Je, kazi ambayo unafanyaga ndani ya nyumba yako, nani ndio unaifanya kwa moyo? Au ni basi tu unaona hakuna jinsi? Na kuna wazazi ambao wanaanza kushindishana na binti yao, anaona binti yake afanye kazi, wanaanza mpaka inafika hatua anaanza kujibizana na mtoto wake. Hapana, uliitwa hapo wewe, fanya binti yako akusaidia, sipokusaidia achana naye. Yeye mwenyewe anataka kuolewa kule.
Vyote vinalifanya atavilipia. Kila anachopanda mtu ndo ambacho atakachovuna. Kama mtoto wako alipanda jeuri kwako, mikono yako anakosa kukuheshimu, asitegemee baraka mbeleni. Haijalishi utambariki kiasi gani, lazima naye atapitia yale ambayo alikuwa anaonyesha ndani ya familia. Amen. Lakini wewe shikilia nafasi yako kama mama. Hapana, kuna wazazi kabisa kuta anashindishana na mtoto wake na binti yake. Mtoto akupika naye hatapika. Wewe utaonekana sasa yule mama mjinga, utaonekana mama mpumbavu. Na tukatae upumbavu kwa jina la Yesu Kristo. Tuwe wanawake wa tofauti. Watoto wetu nao waseme, hakika natamani niwe kama mama yangu. Amen. Haleluya. Afanana na marekebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea kwa nafasi yako. Hizi ni tabia za mke mwema na ni nyingi, lakini na magusia hayo machache, na Bwana apate kutusaidia. Amen. Ujali watu wa nyumbani mwako, jali watu wa familia yako, jitoe kwa moyo wote, kwa upendo, kwa furaha. Hapana unaishisha manunguniko ndani ya ndoa, unaishi na mume wako kwa manunguniko, hanisaidiagi, hanivalishagi. Hiyo yote yafute, anza upya. Jitume kwa bidii yako yote, kwa kazi, kwa mikono ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Na kuendelea kumwombea mume Mungu ambadilishe. Amen. Hata Mezali hapa 12:4 inatuambia aje? Na Mezali imeongelea sana kuhusu sisi wanawake. Naipendaga sana. Na mashauri makuu. Mstari wa 4 neno la Bwana linatuambia kwamba mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali haibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Amen. Mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Je, uko taji ya mume wako? Hiyo tena ni masuala za kujiuliza, na ukiona hauko ni lazima kushuka kwenye magoti kuanza kuomba Bwana akupe hicho kibali. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Na unapoolewa pia lazima kama mwanamke kuvaa kwako kwa tofauti na mwanamke ambaye hajaolewa. Unajua kuna wanawake ambao yuko ndani ya ndoa lakini kuvaa kwake anavaa kama kahaba. Eti anataka eti mume wake aendelee kuvutiwa nako. Ukisoma hiyo Petro wa kwanza mstari wa 3, sura ya 3 na mstari wa 3, Bwana anakuambia kiasi gani mwanamke anapaswa kujistiri. Amen. Kiasi gani mwanamke anapaswa kuvaa, kujipamba. Haleluya. Isiyo kwa nje watu wakusifie, watu wakutamani, wanaume wengine wakutamani wakati umeolewa na unajifeel proud, unaona wewe ndio wewe. Hapana. Hiyo ni dhambi mbele ya macho ya Mungu. Ni lazima unapoolewa mwanamke, ile kuvaa kwako kwa ubinti lazima kuwe tofauti. Umeolewa lazima uvae kama vile mama wa familia. Usivae kama vile kabinti ambaye bado kamekoma koma kwao ka miaka 15, wewe mama mzima. Unaweza kuna wamama wengi ambao tunawashuhudia ambao kwa ndani ya mandoa bado anavaa visuruali, anavaa vimini. Kwa sababu gani? Hana mafundisho, hana neno. Amen. Na alivyo mtu kwa nje ndio nafsi yake ilivyo. Sio akasema oh, Mungu anaangalia moyo. Tunakuangalia pia hata kwa kuvaa kwako venye unaishi. Hii inakutambulisha kama kweli umeokoka au je. So ukiona watu wengi, wanawake wengi kujipiga vifua, oh mimi Mungu ananijua jinsi nilivyo, Mungu anajua moyo wangu. Tutakuona pia jinsi tunavyoishi na wewe. Anasema tutawatambua kwa matendo yao. Sasa matendo na tabia zitatambulisha kama kweli unamjua Bwana, unamuogopa Mungu, wewe ni muombaji, tutaijua kufuatana na hali yako na tabia zako. Sio mpaka eti unajitapa. Una watu yani wanajisifiaga, wokovu wangu ni mimi na Mungu wangu, kuokoka kwangu. Bwana amesema usiwe lawama hata kwa wengine. Sisi wenyewe tuko mashahidi, tunajua ulivyo. Tutajua kama kweli umeokoka. Hata Bwana asipotufunulia, matendo yako yataongea. Tabia zako, tabia zinapasha habari. Mwenendo wako, jinsi unavyoishi, jinsi unavyoishi na watu, inakuwa na kwa vile unatuongelesha hata kama usiposema. Hatujifanye mpole sana, mnyenyekevu sana. Mwenendo wako, jinsi unavyoishi tu, tayari unatupa habari wewe ni wa Ibilisi au wewe ni wa Kristo. Amen. So jifunze sana mwanamke, riko la mondre pa. Haleluya. Jifunze sana kuomba Bwana apate kukubadilisha ndani ya ndoa yako. Maana wanawake wengi walio ndani ya ndoa watakosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya hivi hali na vitabia ni vingi sana ambavyo vingine sijataja kabisa.
Vya kutoka nje ya ndoa, kusagana kwa wanawake, hiyo yote itakupeleka motoni usipobadilika. Usijikatae kufuatana na changamoto ambazo unapitia, misukosuko, mume kukutesa, kukudharau, hiyo yote ni wakati Bwana anakuona na kujua. Endelea kumtafuta Mungu kwa magoti, usikate tamaa. Wanawake tunakuwa wepesi kukata tamaa, wakati tunaweza kuhesabu miaka 5, mtu ambaye unaishi naye habadiliki, unaomba, unafunga, lakini ndio tabia ambazo zinaendelea kuongezeka. Hapana, gangania wokovu. Usimwache Bwana ukaanguka ukajichafua mzambi tu kwa sababu ya mume amekusaliti, amebadilika na wewe ukabadilika ukaanza. No, Mungu ataona kama vile sasa ulikuwa unamweka huyo mume wako ndo kila kitu katika maisha yako. Lakini utakapochukua nafasi ya kumweka Mungu namba 1 katika maisha yako, hautaona madhaifu yake, hautaona uovu wake, hautaona mabaya yake. Haleluya. Biblia inasema tuwapende wanaotuuzi, tuwaombee. Inaweza kuwa ambaye anakuuzi, ambaye anakufanya usiendelee, ni huyo huyo ambaye unaishi naye, ambaye unalala naye. Haleluya. Lakini muombee kwa upendo, bila majuto, bila kujutia, bila hasira. Na kuna watu wameshafika tu, huyu mwanamke sitamwombeaga tena bwana, aishi vyake tu huko, sitamjali tena. Aokoke asipookoka sijali. Hapana, hizo ni za kauli za wanawake ambao wamejikatia tamaa, ambao wana matumaini tena kwa Bwana kama Mungu bado anaweza. Usifanane nao. Amen. So Bwana apate kutusaidia sana wanawake, tuwe wa tofauti. Hiyo ndio nilikuwa nayo machache, na kwamba mnatamani kuingia ndani ya ndoa, ndoa kweli ni kazi, ni kutumika. Ile ambayo nilifundishiwa ni kweli, nilishuhudia ni kutumika. Ni kutumika. Sio tu unajifanya mzembe, unajifanya mdhaifu, unategemea utaweza ndoa. Hapana. Ndoa inahitaji wanawake wapambanaji, wanawake wapiganaji, sio wapiganaji wa mangumi, wa kupigania maisha, watafutaji, waonaji, wanawake wenye maarifa, wenye akili, wenye nguvu. Sio tu nguvu za kimwili za kunyanyua vitu, pia na nguvu za rohoni. Amen. Lakini we kama nguvu za rohoni hauna nazo, unakosa macho ya rohoni, unakosa ufahamu, unakosa akili, hautaweza hiyo ndoa. Amen. Hautaweza. Unahitaji akili kubwa, unahitaji maarifa mengi, unahitaji nguvu, unahitaji ufahamu, unahitaji neno la Bwana, ndio kila kitu sasa. Amen. Maana usipoingia ndani, unapoingia ndani ya ndoa empty, hauna neno, hauna mafundisho, hauna kitu chochote, utatoka humo kivumbi. Amen. So nilikuwa nakusihi mwanamke mwenzangu, mcha Mungu, mwenda mbinguni, badilika, badilika, anza kuomba Mungu akubadilishe. Amen. Najua kuna wengine ambao ibilisi huwa anawasukumia roho za hasira, awe na hasira na mume wake, amchukie mume wake, awe mkali, hata mume wake amfanyizie kitu asione wema. Wako ambao wamesukumiwa hizo roho. Ukiona mara nyingi utaota ndoto unachumbiwa na mwanaume mwingine, kuna mwanaume ambaye anakufuata kufuataga, kuna mwanaume ambaye unakuwa unashiriki naye tendo la ndoa kusingizini. Ni hizo roho zinakutaka kuharibu ndoa yako. Ni lazima uanze kushika kwa magoti, anza omba Mungu. Na kuna roho ambayo mume wako anaweza kusukumiwa kuchukia, kuone kama kikopo cha chooni, akudharau. Wewe ushuka kwenye magoti, pambana na hiyo roho, usipambane na mume wako, bali pambana na hiyo roho ambayo ibilisi amemsukumia, na Mungu atakwenda kumsaidia na kumfungua. Usione mwana pombe imezidi, mbona zinaa imezidi. Usione hiyo pombe, wewe ona ni pepo ambayo shetani amesukuma ili mtese mume wako, ili wewe uhangaike. Wewe naye pambana nao katika maombi, katika kufunga, botre mele glory, katika kufunga. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atutetee, maana kweli najua wanawake wanaumia. Kuna wanawake ambao walipata bahati mbaya, wanateswa na waume zao, waliolewa na wanaume wachawi ambao wanawaroga. Lakini pamoja na yote, usikate tamaa. Amen, usikate tamaa. Haleluya. Tuendelee kumtafuta Bwana katika roho na kweli. Tuishi maisha ya kusameana na kuchukuliana mizigo katika madhaifu. Amen. Tumtafute Bwana siku zote. Haleluya. Na kuwa makini na kile kitu ambacho sikugusia, ni mandoto inakuja kuharibu sana, na maneno maneno kusasikia kwa watu. Kuwa makini na maunabii zingine za uchonganishi, kuwa makini sana. Kuna ibilisi anaweza kuotesha mtu ndoto ya kuja kuvuruga ndoa yako. Inabidi uwe makini. Kuna mjakazi ambaye aliniambia ndoto moja nikashangaa sana.
Oh, nilikuona na mtu mwingine kwa naongea naye unasema vitu ya ndoa yako. Akasema mimi. Nikasema kule shetani anatembeleaga watu. Nikajua ni ibilisi. Ibilisi. So kuna wakati oh, tuombe Mungu sana. Omba Mungu, sio mtu wa kuotesha vimandoto vya uongo juu ya watu. Omba Mungu sana, ondoe hiyo roho chafu ndani yako. Ndio maana watumishi wengine nakuta kabisa wapendage mandoto za wanawake, no. Au wapendage hata maunabii za wanawake. Nilikuja kuelewa kwa nini. Zamani nilikuwa nasirika kiona hata kanisani kwetu nakuta wanawake wakitabiri au maujumbe nakuta inakosa vile haichukuliwi kwa uzito. Nilikuwa najisikia vya kile kuja kuona hivi sasa nimekuja sasa kuelewa baada ya mimi kuanza kuletea mandoto ya watu, tumekuona hivi vitu ambavyo sijui, ambavyo si, Mungu wa rehema. Nikasema acha watumishi wa Mungu wakatae vimaono vya wanawake. Japo kuna wengine wanaotaka kabisa ndoto za kweli zina ujumbe, lakini wengi wao shetani huwa anawatumia kwa kuleta mandoto vya uchonganishi vya mtu ambavyo wewe hauko, wanakuja kuonesha mandoto ya uongo vyenye wewe haujawahi kufanya, haujawahi hata kuongea, haujawahi hata kufikiria, wanaletewa. Anza kukataa kwa jina la Yesu. Ni kuzipinga. Hata mimi kuna wakati kwanza nanijema ndoto vya hivyo. Nilikula mablock. Na hata toki ndoto na kumpeleka tu kote hivi block na block hiyo nikasema aliniblock kwa sheria. Kwa sababu ukiendelea kuototea mtu mandoto vyenye yeye aishi hivyo. Hayuko hivyo, huyo mtu anaweza kuona uko adui, yuko shetani maisha yake, mwisho atakublock. Kuna ndugu yangu mmoja apendage mandoto, ukimletea mandoto yako leo unamletea kimandoto yake negative, hata kublock kabisa, hawezi kaongea na wewe tena. Hata kama atakublock hata funguaga tena audio zako atakuja nini. Nikakuja kuelewa na mimi nimeelewa kuna wengine watu kwa nini hawapendagi vya maono. Juu utaotoa mandoto ambavyo vitu havifanyagi vina hujui mwanzo wala mwisho. Na kuna mandoto ambavyo kuchonganisha mpaka ndoa za watu. Uwe makini, usiwe sababu ya kuchonganisha ndoa ya mtu. Amen. Kina kusimu mwanamke, jiheshimu, jiweke nafasi yako na utaona matokeo, utaona baraka za Mungu ndani ya maisha yako. Bwana akubariki. Shalom, shalom. Asante Baba, nakushukuru kwa upendo wako. Naomba maneno haya Mungu yakae ndani yetu, yatubadilishe, tukae wataifu, tukutii na kukuheshimu na kulea nyumba zetu, tuwe wake wema, wake wa kuheshimu neno lako, wake wa kupenda waume zetu na watoto wetu, katika jina la Yesu. Ondoa hali za upendeleo, ondoa hali za vinyongo, vikwazo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kushukuru katika jina la Bwana majeshi Yesu Kristo. Amen. Kuna jambo ambalo Bwana amenikumbusha kwa wale wazazi ambao mnapenda kupendelea watoto, tuache hizi roho. Na wale wazazi wa kuwekea watoto wao vinyongo, ndio mtoto amemkosea, unakuta unakosa kumsamea mtoto wako, mbingu hautaiona. Wazazi wengi walikosa mbingu juu ya watoto walio kuwakosea heshima. Mtoto aliyewahi kumtukana mama yake, yule mama akakuwa akazeeka na kile kinyongo mpaka kifo, mbingu akakosa mlango wa kufunguliwa. Juu ya nini? Alishindwa kumsamea mtoto wake. Amen. Inabidi tuwe tunawasamea watoto wetu, hata watuitie mapolisi, watufungishe. Kuwa na moyo wa kuachilia, moyo wa kusamea. Amen. Moyo wa kusamea, moyo ni mkuu. Na wewe mzazi ambao unakuwa unabagua watoto, unapendelea umoja mwingine, hivyo vitu vinaletaga chuki mu watoto. Nisha kuona kabisa kuna watoto ambao wanaambia mama, wewe hautupendagi, unatuchuna, unapendaga tu fulani. Na unakutaga hiyo inaomba tena hali ya wivu. Unakuta mtoto mwingine kama ana wivu mwingi, anaweza kaua hata mwenzake. Na wao wakikomaa unakuta wapendani. Kwa sababu gani? Wewe mama uliruhusu hicho kitu. Ndio maana kama unapendaga moja mtoto wako, sio unamsema pale kumuonyesha, onesha wote unawapenda, wote unawajali. Na Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Amen, amen.